Oh la la la. Mm. Oh, oh.
Alidiriki kunishikia kisu. Hilo ni jibu tosha kuwa alikuwa hana dhamira nzuri na mimi.
Vipi kuhusu moyo wako? Unahisi unampenda?
Sina uhakika kwa hilo. Najikuta ghafla nachukia mapenzi.
Lakini kumbuka yule ni mwanamke. Huenda uoga ndio ulimfanya kuwa vile. Kama ameweza kukiri makosa yake, kwa nini usimfikirie kwa mara nyingine? Labda nijaribu kulitafakari ili niweze kufuatilia kiundani zaidi. Huenda kuna kitu kiko nyuma yake.
Habari.
Umepajuaje hapa?
Si unakumbuka ile siku ulikuja kumuulizia Bwana Mzungu? Nikakuomba namba yako ya simu, ukaniambia sina.
Umefuata nini?
Nikuja kukusalimia tu.
Naomba unikome. Tena ukiona hii sura uone kama kituo cha polisi. Usinitafutie sababu. Usinifanye nikuitie mwizi we mtoto. Unanielewa? Uniheshimu na mimi nikuheshimu. Toka nyumbani kwetu. Toka nyumbani kwetu.
Siku zote mtu akiweka imani kwako, ukithubutu kuivunja chapo kidogo tu, basi anaiondoa moja kwa moja. Alikuamini sana, lakini ukamvunja moyo njiani. Sijajua kama ataweza kuelewa, lakini nimejaribu kuzungumza naye. Kikweli umekosea. Sijajua utatumia njia gani ili kuweza kusawazisha hili.
Genius, sio kwamba sijui kosa langu. Mpaka nimefika hapa kwako, kosa langu nalitambua sana na sasa nalijutia. Ni kweli niliingia kwenye mapenzi na yeye kwa mpango tu maalum. Hapo awali nilikuwa na mwanaume na tulipanga ile mipango ili mradi tupate pesa tu, lakini mapenzi hayajaribiwi. Kiukweli hapa ninavyoongea nampenda sana Mzongo. Nahangaika kwa sababu yake. Jua la utosi linaniwakia mimi. Nampenda eti. Yaani sina la kusema zaidi zaidi ya kujutia kile nilichokifanya. Ila naomba fanya kitu, kwa sababu umesema ni mtu wako wa karibu na anakusikiliza. Nilikuwa naomba uongee naye lau kwa uchache tu, umwambie mimi nampenda sana sana, nahitaji nafasi anirudishe tena katika maisha yake.
Ninachojua mimi Mzongo anakupenda sana. Na ndio maana mpaka leo anadiriki kusema kuwa anachukia mapenzi. Ni kwa sababu yako tu. Nafikiri nijaribu kuzungumza naye tena, kwa sababu yeye anataka kuthibitishiwa ni kweli unampenda na kweli umerudi kwa sababu unampenda au umerudi kwa sababu ya kukamilisha mpango wako. Nitafanya utaratibu niwakutanishe ili aweze kusikia kauli yako wewe mwenyewe, kwa sababu kutakuwa kuna uzito ukizungumza wewe na nikizungumza mimi. Nafikiri inaweza ikawa nzuri zaidi tofauti na mimi nikipambana mwenyewe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, ila kwa hiko ulichokisema hapo, sijui Utukutanishe naye. Mimi kwa kitu nishakifanya hapo awali. Nimekutana naye lakini hakutaka kabisa hata kunisikiliza. Ila ungeongea naye wewe alafu ndio ungeniita mimi, ingekuwa mzuri zaidi. Mimi ya kwangu ni hayo tu. Ila naomba basi nikuache ili kazi yangu uweze kuifanya vizuri na uifanye kwa wakati.
Okay, sawa, haina tatizo. Karibu sana. Hapa ni nyumbani, karibu sana. Kama kutoka kuna chochote pia utaniambia.
Basi mwenzio unapungua kilo hivyo. Sikuwaga hivi.
Ni kweli. Karibu. Mi nipo.
Anaitwa Kikulacho, alizama kwenye penzi kwa tamaa ya pesa, hivyo ndivyo alivyo.
Kungwi, kwa nini upokee simu zangu?
Nawezaje kupokea simu zako wakati mimi na wewe tumeshaachana?
Tumefikia huko tayari?
Hivyo unajitoa akili eh? Bigi Misondo, usijizime data. Wewe si ndio uliosema ukiachana na Mzomvu uachane na mimi, si ndio hivyo eh? Sasa nimemwacha Mzomvu na wewe nimekuacha. Sitaki mahusiano. Na ukiniona uone kali nimepitaga ila taka. Si umenielewa?
Tambua mimi leo tumetoka mbali sana. Zile ilikuwa ni hasira tu. Bado nakupenda.
Hayo mapenzi unayozungumzia wewe, mapenzi ya samaki au mapenzi gani? Hata mimi nakupenda, nilikuwa tu nakutania. Komba kunizoea. Mapenzi hayajaribiwi. Uliamua sana kuchezea moyo wangu. Sasa sina muda tena wa kuja katika ulimwengu wako. Naomba uachane na mimi. Na ukiendelea.
Oh la la la. Oh, oh. Anaitwa Kikulacho, alizama kwenye penzi kwa tamaa ya pesa, hivyo ndivyo alivyo. Hajawahi pepesa macho, ana michezo ya hatari na ogopi kifo, hivyo ndivyo alivyo. Oh, oh. Yule bwana aliyopendwa alijua amempata mwenzake wa kumkaa, kumbe na ajenda ya kumtoa roho, ila Mungu wa kupenda akamnusuru kwa kifo, mja wake kamuokoa, na plani zikagonga za kumtoa roho. Wanamwita Kikulacho, Kikulacho, huyo ni Kiku, tabia zake zimejaa kila mtaa, huyo Kiku.
Vipi ndugu yangu?
Safi kaka. Shikamoo.
Mbona kama uko sawa leo?
Hapana. Niko sawa.
Fresh, lakini sikuoni kabisa kwa sababu nakufahamu ndugu yangu.
Ah, mimi nipo.
Yaani simaanishi hivyo, namaanisha hauko sawa. Tofauti na ninavyokufahamu.
Ni kweli kaka. Lakini yote ni mapenzi.
Mapenzi yamefanyaje?
Shemeji yako nimezungumza naye na nimetoka kumwomba samahani pia kapinga. Nikaona bora niende kwa mama yake. Lakini pia mama yake naye hajataka hata kunisikiliza.
Do. Pole sana. Unajua kwa mzazi ni ngumu sana, especially mzazi ambaye hujamuolea binti yake wala hujamchumbia. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni shida sana. Sidhani kama ilikuwa ni sahihi kwako wewe kwenda kwa mzazi wake. Ni kitu ambacho ulitakiwa wewe mwenyewe umalize. Ukae naye uzungumze naye ili muyamalize.
Ni sawa, lakini kwa jinsi nilivyokamfanya, nilimkataa hadharani mbele ya watu. Naona sidhani kama atakubali tena kurudiana na mimi. Lakini ukweli kaka, nampenda sana. Naomba kitu kimoja unisaidie. Kama unaweza kunisaidia ndugu yako, jaribu kuniombea samahani. Basi anielewe hata kidogo tu basi.
Sawa, mimi naelewa unachokipitia. Na mimi nikuahidi tu, kila kitu kitakuwa sawa. Ila cha kwanza, jaribu kumtafuta tena kwa muda wako. Angalia namna gani unaweza kuzungumza naye. Mimi nachoamini mapenzi ya kweli huwaga hayafiki urahisi. Hizi ni changamoto tu, zinaenda zinapita.
Lakini usirudi tena nyumbani kwao kwa sababu sio sahihi, ni uhuni kwenda kwa binti ambaye hujamuoa.
Okay, sawa. Na kama ulivyoniambia nitajaribu kumuita tena yeye ili nizungumze naye. Na kama atanielewa basi nitamshukuru Mungu, na asiponielewa nitakupigia simu ili nikuelekeze.
Inshallah mimi naamini ataelewa tu. Kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Nashukuru kwa kunifariji.
Basi poa.
Asante.
Mimi naenda zangu.
Na mimi naelekea nyumbani nikapumzike.
Poa. Jikaze mwanangu.
Hamna shida.
Hajawahi pepesa macho, ana michezo ya hatari na ogopi kifo, hivyo ndivyo alivyo. Oh, yule bwana aliyopendwa alijua amempata mwenzake wa kumkaa, kumbe na ajenda ya kumtoa roho. Ila Mungu hakupenda akamnusuru kwa kifo mja wake kamuokoa, na plani zikagonga za kumtoa roho. Wanamwita Kiku Lacho, Kiku Lacho, huyo ni Kiku